Naam, karibu tena kwenye taarifa za KTN leo. Tony Ndung'u ni mmoja wa Wakenya wachache waliobahatika kwenye kongamano la ubunifu wa kibiashara lililofunguliwa rasmi na Rais wa Marekani Barack Obama. Ndung'u aliweza kupata ufadhili wa takriban shilingi milioni 2.5 kutoka kwa mwekezaji mmoja aliyefurahishwa mno na teknolojia aliyoibuni miaka miwili iliyopita. Mashirima Kapombe alikutana naye na hii hapa taarifa kumhusu.
I mean, all of these things, the vision is so large.
Unapomwona kwa mara ya kwanza huenda ukampuuza Tony Ndung'u, kwani hakupi taswira ya mfanyabiashara tajika.
Na
Lakini maelezo ya kilichomsukuma kufanya uzinduzi wa teknolojia aliyoitaja Kitabu ni ya kutia moyo.
kuambia wewe ni mjinga shuleni ni kitu kibaya, sivyo? Lakini pengine si mimi siwezi kushika maneno, ni maneno yameandikwa vibaya. Kwa hivyo kama naweza geuze hayo maneno na vile hayo maneno how it's presented, vile yametengenezwa, pengine naweza saidia watoto fulani wanaokuwa na ugonjwa kaa huu ama
Mwaka wa 2012 akaunda teknolojia ya kitabu kwenye simu. Fedha zake binafsi alizowekeza kwa uzinduzi wa kitabu hazikuwa nyingi, lakini kuna wawekezaji waliomwamini yeye na ndoto yake.
GES ile ilikuwa hapa this weekend, ilikuwa Malaysia, Kuala Lumpur. Na kama kitabu tuliandika makaratasi tukawasilia pale, tukamwambia pia sisi tutakuwa part of this movement, unajua. Na sisi kutoka Kenya tunafanya EdTech, education technology ndio tunaita hii industry yetu, na tukawaambia tuko na solution we think can change the world. Unajua sasa kila mtu zungumza hivyo, sivyo? Na wakatuambia sasa sawa basi, wakatupatia stage, wakatuambia nendeni pale, jiandaa, tuonyeshe vile your app can change the world. Na tukashinda miaka miwili iliyopita.
Waliokuwepo kwenye mkao huo walisifu uzinduzi wake, lakini nafasi haikujitokeza wakati huo. Mwaka huu wa 2015 mlango wa heri ukafunguka.
Wakatupigia simu juzi, miezi miwili, wakatuambia GES nakuja Kenya, we want you to be on stage. Kuja tafadhali uambie wenzako vile umeweza, vile umepanda juu, vile umetoka, vile pesa mko nazo na vile mmefanya nazo na hizo pesa na vile kitabu sasa it's a global phenomenon. Benki yenyewe ikakuja akasema tunapenda vile umefanya kazi hii, na tunataka kuwapatia kitu kidogo ya kuwasukuma mbele. And we won $25,000 from the City Mobile Challenge.
Changamoto hata hivyo haziwezi kuepukika.
Tukapigiwa simu toka ng'ambo, tukaambiwa oh, wajua kuna mambo fulani yaendi poa, na ni lazima tuingize pesa fulani ili mambo haya yatengenezwe ama yatatuliwe. Nikasema hakuna shida, ni pesa ngapi? Pesa zote tulikuwa nazo benki ndio zilikuwa za faa.
Kitabu ina vitabu 1700 na imefanyiwa majaribio na watoto 5000 katika kipindi cha miaka miwili.
Saving paper, it's lighter. Imagine if I gave you 1700 books, can you carry them? Tablet.
Lengo kuu kwa Ndung'u sasa ni kwa vitabu 10,000 kupatikana katika teknolojia hii katika kipindi cha miaka miwili na ipate watumizi milioni 1 wa hapa nchini pekee katika miaka 5 ijayo. Nikitumia maneno yake Tony Ndung'u, nafasi sio kitu unachopewa bure, nafasi ni kitu unajitafutia. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.